Wauguzi wa Zanzibar wametakiwa kubuni miradi mbalimbali ya kupinga vitendo vya udhalilishaji ili kuweza kuisaidia serikali katika kutatua matatizo ya kiafya yanayowakabili wananchi. Ni katika mkutano wa mwaka wa Jumuiya ya Wauguzi ambapo mrajisi wa jumuiya zisizo za serikali Ahmedi Khalid Abdallah kutoka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Idara Maalumu za SMZ akifungua mkutano huo hapa anawasisitiza wauguzi hawa kuunga mkono jitihada za serikali katika kuwapatia afya bora wananchi wake.
Tujaribu kuandika miradi mingi kwa sababu eneo tunalofanyia kazi lina changamoto nyingi, na mimi niko tayari kuona kwamba tunakusaidieni, tunatoa mashirikiano na nyinyi, lakini pia tunaangalia kila namna hizi hizi resources zipatikane, hatimaye tuweze kuokoa maisha ya wananchi wetu.
Aidha, amesema serikali itaendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa asasi za kiraia ili kuweza kuwasaidia wananchi.
Tutazifuta zile jumuiya ambazo hazifanyi kazi na tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na hizi ambazo tunajitahidi kufanya kazi kama zana, lakini tutakuwa na mpango maalum sasa wa kuwajengea uwezo kitaaluma na kadri tutakavyoweza, ili kuona kwamba mnapiga hatua kubwa sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wauguzi Zanzibar Valeria Harub anasema jumuiya yao imepanga kuimarisha uongozi sehemu zote za Unguja na Pemba na kuboresha mashirikiano ya ndani na nje, pia kutengeneza mazingira wezeshi kwa wauguzi ili kuhakikisha malengo endelevu yanafanikiwa.
Tutashajihisha wakunga na wauguzi ili waweze kupata elimu ya juu ili inayoendana na teknolojia ya sasa iliyopo, na tutatengeneza mazingira wezeshi kwa wauguzi ili waweze kushiriki katika kutengeneza miongozo na kuchangia katika kutengeneza mipango mbalimbali ili kuhakikisha malengo endelevu ya dunia yanafikiwa.
Naye katibu wa Jumuiya ya Wauguzi Omar Abdallah Ali amesema jumuiya yao imekuwa ikifanya kazi kubwa katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji.
Jumuiya yetu imekuwa ikijishughulisha na mambo tofauti, yale yanayogusa wauguzi wenyewe na yale ambayo yanagusa jamii. Tumekuwa tukitekeleza shughuli tofauti ambazo zinawagusa wauguzi moja kwa moja, ikiwemo kufight hizo right zao, na vile vile hasa katika jamii. Tumekuwa tukitekeleza shughuli nyingi za kwenye jamii, ikiwemo swala zima ambalo sasa hivi tunashukuru viongozi wote wamekuwa stari mbele katika kulipigia vita swala hili, swala la udhalilishaji na ubakaji. Kwa kweli, all in all, mwenyekiti na mgeni rasmi, swala hili ni swala ambalo kwa kweli lilikuwa linatusumbua sana sisi kama sisi wauguzi, kwa sababu sisi itakuwa baada ya kutokezea na maana watu lazima wanakuja kwa kwetu wauguzi.
Mapema akisoma risala hiyo, Asha Omar amesema jumuiya yao imeweza kutekeleza mradi wa kupinga vitendo vya udhalilishaji. Pia ameiomba serikali kuwapa nafasi wauguzi hao wakati wa kuajiriwa.
Jumuiya ya wauguzi kwa mwaka 2020 kwa kupitia ufadhili wa Foundation for Civil Society ilitekeleza mradi wa kupiga vita ongezeko la udhalilishaji na ubakaji katika mkoa wa Kaskazini Unguja kwa watoto wa miaka 2 hadi miaka 17. Iliweza kufundisha walimu washauri wa skuli 40 za primary na sekondari. Pia ilitoa elimu katika ngazi ya jamii juu ya athari zinazopatikana kwa wahanga. Bado kuna mahitaji makubwa ya uajiri ya wauguzi na wakunga katika vituo vya afya na hospitali. Hivyo tunakuomba uwasilishe kilio chetu ili wale wauguzi na wakunga waliomaliza masomo yao waweze kuajiriwa.
Nidhamu, utulivu, uaminifu ni sehemu ya kuimarishwa kwa wauguzi wote ili hadhi ya wauguzi iendelee miongoni mwa jamii.
Maadili ya wauguzi ni maadili muhimu sana kwa ajili yetu sisi wenyewe wauguzi, lakini na kwa jamii nzima.
Katika maendeleo ya wauguzi tuna wauguzi mpaka ambao ni ma PhD sasa hivi, lakini kama tuna ma PhD, tuna wauguzi ambao wana master bila kupata vifaa vya kufanyia kazi, basi ile elimu yetu hatutaweza kuitumia vizuri na jamii ikanufaika nayo.
Mkutano huu umeambatana na uchaguzi wa viongozi wapya na kutunukiwa vyeti vya heshima kwa wauguzi waanzilishi wa jumuiya hiyo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.